Jiji la Dodoma linaendelea kukua kila itwapo leo, kuanzia kiuchumi, fursa za uwekezaji, unafuu wa maisha kwa wakazi wake, usalama ndani ya mkoa na mambo mengine mengi. Ngasa TV imemtafuta katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Dodoma mjini, ndugu Amani Mulagezi. Anafunguka zaidi mafanikio yanaendelea kutokea mkoani Dodoma, kuanzia miundombinu, sekta ya afya, elimu na vingine vingi. Hii ni sauti ya Rami Ramsey kutoka Ngasa TV.
Sasa hivi hali ya usalama imekuwa ina utulivu mkubwa, na tayari serikali katika kuendelea kuboresha, mnaweza mkapita kwenye barabara mbalimbali, mnaweza mkaona sasa hivi kumeanza kufungwa kamera. Yote hiyo ni sehemu ya kuimarisha usalama wa raia, kwa sababu chama chetu kinajali utu. Tunapoongelea utu ni pamoja na usalama wa kila mtu, haki ya kuishi na haki ya kumiliki mali. Kwa hiyo ndio maana unaona tumeboresha sana kwenye swala hilo la ulinzi na usalama. Lakini kubwa kwenye swala, tuanze na miradi ya miundombinu. Ndugu zangu wote tunakumbuka wakati Daktari Samia Suluhu Hassan anakabidhiwa mamlaka ya urais, katika moja ya vitu alivikuta tayari vimeanza, mojawapo ilikuwa ni mji wa serikali Dodoma. Na wote tunakumbuka mji wa serikali wakati anakabidhiwa ulikuwa na nyumba ndogo ndogo za wizara zote 27. Lakini baada ya yeye kukabidhiwa amejenga pale ghorofa 27 za wizara ambazo imetumika zaidi ya bilioni 6, naamini zaidi ya bilioni 600 ujenzi wa majengo ya ghorofa ya wizara pale katika mji wa serikali. Na wote ni mashahidi, tumeona ule mji sasa umebadilika kutoka majengo ya kawaida na kuwa majengo ya ghorofa. Hali kadhalika uwanja wa ndege wa kisasa wa Msalato. Wote tunakumbuka wakati anaingia uwanja wa ndege ule ulikuwa ndio kwanza unaanza ujenzi. Lakini sasa hivi uwanja ule upo katika hatua za mwisho, na utakapokamilika uwanja ule tunategemea utakuwa unahudumia watu zaidi ya 50,000. Kwa hiyo ni jambo la kihistoria kwenye mji wetu wa Dodoma, na uwanja ule utakapokamilika utakuwa umetumia bilioni 360. Hizi zote ni pesa ambazo zimetekelezwa ndani ya kipindi cha Daktari Samia. Lakini tunakumbuka wakati huu wa Daktari Samia ndani ya miaka 4 alikutana na mradi wa barabara ya mzunguko ya kilomita 112.3. Barabara hii tunategemea mwezi Desemba tayari barabara hii itaanza kutumiwa, na barabara hii imeshatumia, itakuwa imekamilika. Budget kwa matumizi ya pesa ni bilioni 223. Hii miradi yote tunayoongelea ni miradi ambayo imetekelezwa ndani ya miaka 4 ya awamu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tuna barabara ya Ntyuka kuanzia hapa Kilimani kwenda Ntyuka ni kilomita 8.6 ambayo barabara hii imetumia bilioni 11.4 na ipo katika hatua ya mwisho. Tunategemea pia Disemba nayo itaanza kutumika. Hali kadhalika tuna barabara kongwe ambayo inaita kongwe. Barabara imekuwa ni ya muda mrefu, imekuwa ikinung'unikiwa sana na ndugu zetu hususan wanaoishi maeneo ya Hombolo. Tayari barabara hii hatua zote za upembuzi yakinifu zimeshakamilika, na hivi sasa barabara ya Ihumwa Hombolo ipo katika hatua ya kibajeti. Kwa hiyo tunategemea bajeti inayokuja barabara ya Ihumwa Hombolo nayo itaingia katika bajeti kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hiyo. Lakini tukumbuke tuna barabara ya Dodoma Chamwino. Kuna maboresho yanakuja, upanuzi wa barabara 4. Hayo yote naongelea wakati huu wa Daktari Samia. Tunaanza ujenzi wa barabara 4 na tayari tupo kwenye hatua ya manunuzi kuanzia Dodoma mjini mpaka Chamwino kilomita 32. Na tayari barabara ipo kwenye hatua ya manunuzi, kwa hiyo tunategemea tutakuwa na barabara 4 kutoka Dodoma mjini mpaka Chamwino Ikulu. Hii nimejaribu kuongelea zile wanaita regional roads ambazo ziko chini ya TANROADS. Lakini tuna barabara hizi za ndani ambazo hizi barabara za ndani zipo chini ya TARURA. Na barabara hizi tangu Mheshimiwa Rais ameingia Daktari Samia mpaka sasa tayari ameshatoa bilioni 53 Na milioni 312,495,317.07. Na katika pesa hii aliyotoa imepelekea tumeingia katika historia. Wilaya ya Dodoma ndio wilaya namba 1 inayoongoza kwa mtandao wa lami Tanzania. Na tukumbuke wakati Mheshimiwa Rais Daktari Samia anaingia, mtandao wa lami Dodoma tulikuwa na kilomita 200.92, lakini ndani ya miaka minne ameweza kutufanyia mabadiliko ya kutuongezea mtandao wa lami wa kilomita 48.2. Kwa hizi kilomita 48.2 ndizo ambazo zimegharamia hii budget ya bilioni 53 milioni 313 495 317.07. Hizi zimetumika ndani ya miaka minne na ndio imetuingiza sasa Dodoma tuna mtandao mkubwa wa lami kuliko wilaya yoyote Tanzania, ambayo tumepata sasa jumla ya kilomita 248.12. Hakuna wilaya yenye mtandao mkubwa wa barabara za lami Tanzania zaidi ya wilaya ya Dodoma mjini. Haya yote ni maendeleo ambayo tunaiongelea ndani ya Dodoma mjini. Na tukiongelea hii budget niliyoitaja, naweza tuzitaje at least kwa uchache ni barabara zipi, kwa sababu kama nilivyosema binadamu sisi ni Tomaso, unaweza kusema tu zinatajwa ni zipi. Barabara hizi tuna barabara kilomita 10.7 ambayo ni barabara ya Mwangaza Kisasa kwenda Medeli, ni kilomita 10.7 ambayo barabara hii imeshakamilika na inaendelea na matumizi. Lakini tuna barabara ya Swaswa Mpama Arusha Road, tunakwenda kutokea ile hospitali kule, ile barabara tayari imeshakamilika ni kilomita 8.7. Lakini tuna barabara ya mzunguko ya Mlimwa, ile ni kilomita 2.7 nayo pia imeshakamilika. Tuna ujenzi wa box culverts katika barabara ya Ombolo Zepisa ambayo nayo mpaka sasa imeshakamilika. Tuna ujenzi wa barabara ya lami Yudo Mujasi ambayo nayo imeshakamilika ni kilomita 2. Lakini tuna barabara hapo nje wakati mnakuja, hii barabara inayoingia kwenda bima ya afya kwenda mahakamani kule, ambayo na yenyewe tayari imeshakamilika, ni barabara urefu wa kilomita 2. Lakini tuna barabara ambayo tunaita eneo la uwekezaji Nzuguni. Ukiwa unapandisha mlima ule wa Nzuguni, kuna eneo la uwekezaji mkono wa kulia pale ambalo nalo limeshakamilika ni kilomita 1.3. Lakini hali kadhalika tuna barabara hapa Makole. Makole tayari tuna barabara pale kilomita 1.49 ambayo imeshakamilika. Na tuna barabara pale Nala, naita eneo la viwanda, kilomita 6.5 imeshakamilika. Tuna barabara Nzuguni Mahoma kilomita 6.5 nayo imeshakamilika. Tuna barabara mzunguko ya Waziri Mkuu pale kilomita 2.6 nayo imeshakamilika. Tuna barabara ya Ntyuka Mkalama Mapinduzi hapa nyuma ambayo nayo ni kilomita 5.2 na yenyewe tayari imeshakamilika. Hii ndiyo mtandao wa lami ambao ninazoziongelea zile kilomita 48.2 zilizojengwa ndani ya miaka minne, ambayo jumla yake ya pesa ni bilioni 53 300 milioni 313 495 na 317.07. Huu ni mtandao wa barabara ambao tumesha mpaka sasa umeshakamilika.